Lakini nilimwambia Mungu, najua kuna siku mume wangu ataokoka. Na haya yote niliyopitia, labda kuna mahali Mungu alikuwa anataka kumvusha mume wangu, labda kuna mahali Mungu alikuwa anataka kupeleka mume wangu, nisingekuwa mahali hapa leo. Yesu anaweza, mpendwa, usimwache Yesu, ng'ang'ana naye. Amebadilisha mume wangu. Alikuwa ni mtu asiyetaka hata kusikia habari za Yesu, lakini leo ndio yuko hapa, ndio yuko na mimi. Yesu amenitoa kwenye mauti mimi. Yesu amenishindia. Yesu ameniponya. Hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Yesu. Nataka nikwambie kitu mpendwa, hii madhabahu Mungu anaitumia kwa viwango vya juu. Huyu mtumishi wa mahali hapa si mtu wa kawaida. Mungu anamtumia kwa viwango vya juu. Sikia nikwambie kitu, mimi nilianza kuumwa ghafla, nikaenda hospitali nikaambiwa nina nimonia, nikatumia dawa, nikawa nakaribia kupona, lakini ghafla nilizidiwa, nikasikia mapigo ya moyo yanakwenda mbio, nikasikia mwili umeishiwa nguvu. Nikienda hospitali naambiwa sina presha, wananiambia una mawazo, nasema sina, lakini namwambia dokta, mbona niko hivi? Nilikuwa na nimeshabendi hivi kama mzee, nilikuwa sieleweki mimi. Dokta yenyewe akawa ananishauri, japokuwa yeye ni kanisani, jaribu kwenda kanisani. Nikikuwa hospitalini pale nilienda, huku nimewekewa drip, naona nguvu zinaniishia mimi, nikawa naita watoto wangu, nikawa naita, nasema leteni simu, pigieni mtumishi, weka pesa nitatoa. Lakini Mungu alikuwa ajabu, mtumishi alikuwa hapatikanagi, lakini hiyo siku nilipompata, niliposikia sauti yake, nilisikia kitu cha ghafla. Hapo alikuwa hajaniombea, akaniambia njoo mwanangu, usiogope, subiri dripu ishe. Nilikuwa najitia nguvu, nilikuwa najitia nguvu, nikasema sitakufa bali mimi nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu.
Eh. Eh.
Dripu iliisha, nikawa naogopa, lakini nikasema Yesu nisaidie. Biblia inasema kitu cha mwisho cha kubadilisha ni mauti. Yesu alikufa akafufuka, alifufuka na uzima wetu, alifufuka na afya yetu. Nilipoongea na mama aliponiombea
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tueleze ulikuwa katika kwanza, kama tunaombea umeomba kwa njia gani? Ukiwa kwa njia ya simu.
kwa njia ya simu, vile nilivyoendelea ndio na mume wangu ndio hospitali.
Ukiwa Nairobi. Akumbuke ukiwa huko, yeye yuko huko.
Mama akiwa huku, mimi ni kwa njia ya simu.
Amen.
Vile nilimuomba daktari akaniambia unaweza ombewa hapa.
Eh. Eh.
Kwa hiyo mama aliniombea nikiwa hospitalini, lakini kipindi niko hospitali mume wangu alikuwa hayuko, lakini alinifuata.
Eh. Eh. Eh.
Alinifuata akilia, hapo nilikuwa bado sijaombewa, ndio nilikuwa inalia.
Mm.
Nikamwambia mbona unalia? Analia tu aongei.
Mm.
Baadaye hapo sasa ndio tukawa tumempigia mama. Mama ndio akaanza kuniombea.
Mm.
Vile kuliendelea yeye ndio anajua. Baadaye mimi nilikuwa nimebendi, lakini nilipoombewa ghafla nikajikuta natembea nimesimama hivi. Mume wangu akaniambia,
Umebeti kwamba ulikuwa huwezi kutembea au umeinama?
yaani nilikuwa nimeinama Hivi.
Oh, kama bibi mzee.
Na nilikuwa cha kushangaza, nilikuwa si ndani ya siku 7 niliisha, nilikuwa nakunywa maji kupitiliza, lita 10 naisha, na kunywa tu maji, yaani najisikia kunywa maji lakini kula si.
Ulikuwa hauwezi. Eh.
Lakini niliona nilikuwa wanasema vile niliombewa sasa, wanasema kabla sijaombewa Mungu alikuwa ananiambia, nilikuwa nimeshabadilika, nimekuwa si mimi tena. Yaani ukiniona nashangaa. Ilipokuwa inaendelea mwenyewe wanajua na watu wenye nilikuwa nao. Ila nachomshukuru
Amen.
Usimwache Yesu. Mimi mume wangu alikuwa akinipiga vita mkiwa mnaona wengine mnafahamu, lakini leo yuko hapa.
Amen. Baada ya kuombewa wakati uko hospitalini, ulichukua muda gani kutoka hospitali?
Hata ikuchukua muda, nilipoomba nikafunguliwa, nilianza kusikia tofauti, nilianza kutapika kutapika vitu vyenye vinavutika.
Eh.
Baada ya hapo niliweza kutoka na tukaenda nyumbani tukiwa tu niko sawa. Tulipokaa mume wangu naye akawa analia, alilia sana siku nilipofunguliwa mpaka usiku analia tu.
Machozi ya shukrani na furaha.
Analia. Sasa yeye alikuwa anakumbuka wakati nikiwa hospitali. Yeye alipokuwa wa nyumba alionyeshwa picha kwamba na yuko kwenye msiba wangu mimi. Hicho ndio kilichomshtua akaja hospitali haraka akawa analia. Anaona kama atanipoteza. Lakini mimi nilijitia nguvu kwa sababu nilipokuwa kwenye hii madhabahu kutufundisha kuomba inasaidia.
Amen.